Watu wana mahitaji, na kile ambacho tunakipata kwa mwaka mzima katika maisha yetu vyote sio vyetu. Kuna vitu vinapitia kwetu kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo unapotoa fungu la kumi au unapopata, kwa sababu ukiangalia kwa mwaka mzima nimefanya show nyingi, Mungu amenijalia, nimepata si haba, lakini vyote ni vya kwangu? Jibu hapana, vyote sio vya kwangu. Kwa hiyo na mimi nimeamua kutoa sehemu ya kile ambacho Mungu amenijalia kupata na wagea wenye mahitaji. Kwa hiyo wasanii wenzangu pia tunasherehekea birthday zetu, siku zetu za kuzaliwa kwa namna mbalimbali. Tunakunywa mapombe, tunafanya masherehe, tunafanya nini, tunataka kuonyesha watu tuna hela, lakini tukumbuke kuna watu wana uhitaji. Kwa hiyo niwaambie tubadilishe mifumo yetu ya kusherehekea, kwa sababu sisi tunaishi kwa kusaidiana. Kuna watu wanahitaji. Kwa hiyo unapotaka kuionyesha dunia kwamba wewe ni tajiri sana, una vitu vingi, unaweza ukamwaga pombe, ukaoga, ukaoshea gari, haisaidii. Kuna watu wanaohitaji kama Sofia. Kwa hiyo nimekuwa kama mfano, nimeona nijitoe kama mfano ili watu wengine waige, tuweze kusaidia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo mimi nikasema, kwa sababu ndoto yake ilikuwa ni kufanya kazi saluni, kwa hiyo mimi nikaona nimletee vifaa vya saluni vyote. Kwa hiyo atakapokuwa sawa sawa aweze kufungua saluni yake, na tumemletea baadhi ya vyakula hivi viweze kumsaidia kwa kipindi hiki ambapo ndugu na majirani wameweza kumsupport na kumsaidia hapa alipo. Ni sehemu ya kusherekea siku yangu ya kuzaliwa. Mheshimiwa Rais ana mfumo ambao ameuanzisha unaitwa mfumo wa usafiri wa dharura, unajulikana kama M-Mama. Kumbuka Sofia ilifika wakati alipungukiwa damu mpaka kufikia damu 4. Kawaida mama mjamzito anatakiwa angalau awe na damu 11, yeye alifika mpaka 4. Lakini kwa sababu mfumo huu una mawasiliano, waliweza kumsaidia na akaweza kuongezewa damu zaidi ya lita 3, chupa 4, na akaweza kukaa sawa na akapata mtoto wake na akawa salama na mtoto wake kama hivi ambavyo tunamuona. Unajua tunapoteza watoto wachanga sana kwa sababu ya uelewa. Unajua Mheshimiwa Rais au Tanzania tulipofikia sasa hivi kutoka vifo 556 mpaka 104 ni kwa sababu ya juhudi na jitihada nyingi sana ambazo tunafanya. Kwa hiyo vijijini popote ambulance itakufuata, na pia kuna madereva jamii ambao wamefundishwa wanaweza kuja kumuwai, kuja kumchukua na kumkimbiza. Kwa hiyo mfumo mzima nchi nzima utamfuatilia mpaka hatua yake ya mwisho. Kwa hiyo tumeweza kuokoa maisha ya Sofia na mtoto wake kwa sababu ya mfumo huu. Kwa hiyo mimi nataka nimetumia siku yangu ya kuzaliwa kuja kumpa zawadi Sofia. Sofia yeye kwa hiyo tumeweza kuokoa maisha ya Sofia na mtoto wake kwa sababu ya mfumo huu. Kwa hiyo mimi nataka nimetumia siku yangu ya kuzaliwa kuja kumpa zawadi Sofia. Sofia yeye alijifungua katika umri mdogo, lakini pia alikuwa anafanya kazi saluni. Kwa hiyo saluni kafukuzwa, maisha yake magumu, na hapa tunapoona amesaidiwa na mtu kuja kulelewa.
Majina yangu naitwa Suleiman Michael Mauya, ni mratibu mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kwa ujumla tunahusika moja kwa moja kwenye swala zima la usafiri wa dharura kwa mama na mtoto. Na huu ni mfumo ambao ameuanzisha Mama Samia Suluhu Hassan kwa lengo kubwa ni kuwasaidia wamama pamoja na watoto chini ya siku 28 ambao wanapata dharura. Wanatakiwa kufanya nini? Mama anapokuwa na changamoto, aidha yuko nyumbani au yuko kwenye kituo cha kutolea huduma, jukumu lake ni moja tu, kupiga 115. Anapopiga 115 itapokelewa na mtaalamu na ataratibu swala zima la usafiri kuanzia kutuma gari ambulance, na kama ambulance itakuwa ina changamoto au iko mbali, pia kuna madereva jamii ambao wamepata pia mafunzo, lakini pia wamesajiliwa na serikali. Lengo ni kuepusha ule kumchelewesha mama kupata huduma au mtoto pale anapokuwa na dharura. Kwa hivyo kwa ujumla tunapenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuanzisha huu mfumo na kuweza kuwasaidia wamama wengi ambao wanakutana na changamoto kama ambavyo tumeona kwa Sofia leo ameweza kupata msaada kwa haraka baada ya kutumia huu mfumo wa dharura wa mama. Kwa sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa asilimia tunaweza tukasema asilimia 95 tayari wananufaika na huu mfumo. Wameshaanza kunufaika na huu mfumo. Kikubwa tu ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii wanapopata changamoto, lakini pia hata wanapokuwa vituoni kuutumia huu mfumo. Tusiweze kutoa rufaa bila kutumia huu mfumo. Tunapotumia huu mfumo inakuwa ni rahisi zaidi, mama anapata huduma kwa urahisi, kwa sababu hata kule anakopelekwa ana tayari wanakuwa na taarifa, wameshaandaa mazingira. Kama tulivyoona Sofia alikuwa na changamoto ya kifafa cha mimba, lakini tayari tulikuwa tumeshafanya mawasiliano na hospitali aliyopelekwa na tayari wakawa wameshaandaa mazingira.
Sofia Abdul Shamte ni mkazi wa Manzese. Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita pamoja na Mama Samia kwa kweli amenisaidia sana, kwa sababu nilipata changamoto wakati wa kujifungua.
Nilipata kifafa cha mimba, pia nilipungukiwa na damu, lakini kwa uwezo wa serikali na manesi, madaktari wanihudumia vizuri mpaka kufikia hapa. Nawashukuru sana pia mama, kwa kweli wamenisaidia sana na nawashukuru sana.